Zilikuwa ni tetesi. Sasa hivi sasa tunaweza tukasema ni taarifa rasmi kutoka uongozi wa klabu ya Simba umeweza kuthibitisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji au kuna baadhi ya uchunguzi ambao unaendelea kuhusiana na matokeo ya goli 5-1 ambao klabu ya Simba waliweza kupoteza dhidi ya wapinzani wao klabu ya Yanga. Ikumbuke mechi hiyo klabu ya Simba waliweza kupoteza magoli 5-1 mnamo Novemba 5, 2023. Na kukawepo na tetesi mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa ikihusisha kwamba baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo kama Chama, Inonga na wengine ambao walikuwa wakitajwa pamoja na Kapombe, na tetesi nyingine zilimhusisha Ahmed Ally kwamba wameshtakiwa kwenye kamati ya nidhamu, lakini klabu ya Simba ilikuwa bado haijatoa taarifa rasmi kupitia kurasa zao rasmi za mitandao ya kijamii. Lakini hivi karibuni kupitia akaunti yao rasmi ya YouTube ya klabu ya Simba, idara ya habari iliweza kufanya mazungumzo na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba na kuhusu swala hilo la baadhi ya kujibu tuhuma hizo au tetesi ambazo zilikuwa zinazagaa mtandaoni, baadhi ya wachezaji kupelekwa kwenye kamati. Wa klabu ya Simba Imani Kajuna ameweza kuthibitisha tetesi hizo na kusema kwamba kweli kuna baadhi ya tuhuma ambazo zinachunguzwa na uongozi au na kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba, na ni kamati huru, kwa hiyo wao ndio wanaisikilizia. Kwa sasa hivi klabu haina mamlaka yoyote, kwa wanasikilizia kamati, kishaamua itakaloamuliwa na kamati ndilo wao watatekeleza. Kwa mpaka sasa bado kamati haijasema ni lini watatoa majibu na ni lini watatoa tamko rasmi, lakini bado wachezaji wanaendelea na mazoezi. Kwa hiyo ina maana labda taarifa itakapotoka rasmi kutoka kwenye kamati hiyo ya nidhamu ndipo tutajua mbivu na mbichi kwamba ni wachezaji gani ambao watasimamishwa na klabu ya Simba au wachezaji hao wataachiwa huru na klabu hiyo. Kwa ni tetesi ambazo zilikuwepo muda mrefu sana kwamba kuna baadhi ya wachezaji wamesimamishwa kwenye klabu hiyo, lakini klabu haikutaka kuzungumzia mapema, lakini wameona sasa hivi ndio muda sahihi wa kuweza kuzungumza na kuwajulisha wana Simba kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na ikumbukwe kwa sasa hivi kwenye klabu ya Simba hakuna utulivu ambao tunaweza tukasema kwamba klabu iko sawa, sababu kumekuwa na maneno mengi sana baada ya dabi. Baadhi ya mashabiki wao walikuwa wanataka viongozi wajiuzulu, lakini viongozi wao wanahisi ni baadhi ya wachezaji labda walihujumu hiyo mechi. Kwa hiyo ndio maana wanaona kwamba hawakustahili kupoteza mechi hiyo kwa goli 5-1. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuendelea kusubscribe channel yetu na kulike, kushare na comment kwa ajili ya update mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kutokea.